Katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, Yanga wananchi wanaibuka na ushindi wa bao 1-0. Simba hawaamini kinachotokea. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anasema nimeona kazi, anawapungia, anawaambia wananchi mpo. Bila shaka wananchi wapo na ndio ambao wanaondoka na furaha katika mchezo wa leo huu. Taratibu kabisa, rais akiwa anaondoka katika viwanja vya Mkapa jijini Dar es Salaam, shangwe likiibuka hapa, wananchi wakisema sio kirahisi namna hivyo, kama unaweza ukatangaza ubingwa, wanasema ukatangazie kwengine, si tu hapa, ukatangazie kwa timu zingine, lakini si katika mchezo wa leo. Simba katika mchezo wa leo wameonekana kuwa katika mazingira magumu zaidi ya kimchezo, kwa namna ambavyo Yanga wamecheza, mashambulizi hayakuwa yale ya dhati ambayo yalikuwa yanatakiwa. Mashabiki wa Simba wakishika tu hapa viuno, hawaelewi, mikono ikiwa kichwani hapa. Wanasema hilo ndio vibe la wananchi. Wananchi wanasema shughuli imepata mshereheshaji, mambo yamekuwa mazuri kweli kweli katika mchezo huu. Anawaambia njoo huku wewe, shabiki wa Simba akimvuta wa Yanga. Shughuli imekuwa nzito, lakini dakika 90 za mchezo zimeweza kuamua nani aondoke na alama tatu. Imekuwa ni furaha kubwa kweli kweli, mashabiki wa Yanga wakisema leo watu wameipata, shughuli imepatikana, na inakuwa huenda ikawa ni rekodi, inaweza ikawa ni rekodi pia, kwa maana kuna moja ya shabiki anawezekana akawa ameingia uwanjani kuja kwa kumsalimia hata shabiki. Mashabiki wanaonyesha furaha kubwa kweli kweli hapa, wanasema kwani mnasemaje huko kwenu? Wanauliza Simba mpo? Mbona hatuwaoni? Shughuli imekuwa nzito kweli kweli hapa, mashabiki wa Simba wakiwa wanatazama uwanjani, huenda shughuli ikawa inaendelea, lakini mambo yameisha, hawaamini ambacho kimetokea, mikono ikiwa kichwani, mikono ikiwa imekunjwa hivi, unaweza ukasema Dar es Salaam joto, lakini watu wanahisi baridi kweli kweli, si mchezo. Yanga wanaibuka na ushindi huu katika misimu hii miwili ya hivi karibuni.